Duma, chakula tayari. Utakula ndo ule au ule ndo utakuwa?
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my time, oh. Kupendana na wewe kipenzi, time of love, oh, love, oh. Time, time, oh, time, time of love, oh. Muda wa mapenzi na wewe.
Duma, chakula tayari. Utakula ndo ule au ule ndo utakuwa?
He Mungu wangu, huu ni mpango wako kuniletea Doreen au ni mpango wa mama yangu? Na Dori katoa wapi ujasiri wa kuvaa hivyo mbele yangu? Kuna nini kinaendelea hapa?
Wewe si ulinifukuza kwako? Ha? Alafu ukasema eti utanitia polisi. Sasa kilichokuleta ni nini? Sikia ngwambie, mimi sina biashara na wewe tena. Yaani mapenzi na wewe yalishaisha kitambo.
Unachekesha kweli Mtima. Mimi sijaja kwako kwa ajili ya kukubembeleza. Mimi na maswali yangu nahitaji unijibu na ni lazima unijibu.
Poa, unajua unachekesha sana mwanamke. Yaani unanifuata mimi kujibu maswali yako. Sikia ngwambie, nenda kwa Kudevela bwana wako ndo atakujibu hayo yote ambayo unahitaji kujibiwa, sio mimi. Mimi biashara na wewe ilishaisha muda mrefu sana.
Mtima, mimi sio wa hivyo kabisa, yaani sio wa hivyo kama unavyodhani. Nadhani kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mimi ungeuliza kabisa, hivi huyu mwanamke nayeingia naye kwenye mahusiano ni nani?
Sikia ngwambie, mimi nishakutana na watu wa ovyo kitambo sana. Yaani wewe mwenyewe unasubiri. Yaani kuhusu watu wa ovyo tu. Poa, zungumza kitu chengine mamaangu, sio watu wa ovyo. Na kama hauna stori nyingine amsha. Maana mimi mkataba na wewe ulishakatika kitambo.
Sina historia mimi ya kuachwa hata siku hii, na ukiniacha mimi kwangu ni vita. Labda kama ulikuwa ulijui nikwambie hivyo. Na kingine, kama umezoea kuwachezea wanawake wengine huko na kuwafanya unavyotaka, Hii namba nyingine, yani haigawanyiki. Yani namaanisha wewe huwezi kunifanya unavyotaka. Na swali langu nalohitaji unijibu kwamba utaendelea kuwa na mimi au ndo basi, ndo unachotaka kujua.
Hebu nisikilize kitu kimoja. Wewe una voice, mimi nitaendelea kuona wewe. Sikia nikwambie. Nimekwambia nina life nyingine tofauti. Mimi ambaye ulikuwa unanijua kipindi hiko ni tofauti na mimi ambaye unaniona sasa hivi. Umeelewa? Na maisha yangu mengine na nataka niendelee na maisha yangu hivyo. Kwa hiyo kama una biashara nyingine peleka kwa hao watu ambao wewe unawafahamu, sio mimi. Mkataba na wewe tulishamaliza muda mrefu sana na sitaki unizoee. Kuanzia sasa hivi angalia mambo yako, niangalie mambo yangu. Usijifanye wewe ni king'ang'a wa taifa.
Ninachokiongea na maanisha, alafu nadhani hata huu muonekano kwako umekushangaza. Huu muonekano mpya. Kwa hiyo naomba ukae kwa kutulia. Tofauti na hapo, Mtima, utakuja kunisahau katika maisha yako. Take care.
Hii? Oa. Wewe mama, unanitisha kwa kipara? Hivi vipara mbona kawaida? Mabuza China ndo wananyoaga vipara kama hivi. Unanitisha kipara mimi? Oya, angalia biashara zako mama yangu. Huu ni msiki mwingine sasa hivi, sio yule ambaye ulikuwa unanichukulia poa poa kipindi kile. Tena sitaki mazoea kabisa. Nenda huko kwa wanaovipenda hivyo vipara, sio mimi. Sitaki pigo za kipara mimi.
Hivi wewe unanijua mimi kweli? Au unanisikia?
Hongera sana mwanangu. Jana nilisikia.
Asante sana mama, lakini nilijikaza sana. Kila nikijaribu kumsogelea naanza kupata hisia na kaka Duma.
Wewe mtoto koma wewe. Sio kaka yako, mwite Duma. Kwani hutaki kunielewa?
Umefikia wapi kuhusu swala la kumtafuta baba yako?
Hmm? Baba yangu?
Ndiyo, baba yako.
We nani amekwambia kama mimi namtafuta baba?
Nilishakwambia mara kadhaa, mara nyingi sana. Dranas, hakuna kitu ambacho unaweza ukakifanya chochote kile mimi nisijue. Najua kama unamtafuta baba yako.
Haya bwana. Baba yangu yuko Kinondoni. Yupo hai na ni mzima wa afya kabisa. Mjomba Katumpotele ndo ameniambia hivyo.
Okay. Basi ni jambo la heri kama ni mzima. Sikia Dranas, fanya jitihada zako zote za kumtafuta baba yako. Mimi sidhani kama ugomvi wa wazazi wako unaweza kukuharibia wewe kitu chochote. Ni haki yako kujua baba yako yuko wapi.
Sawa, nimekuelewa.
Hatua ya kwanza nimeshaifanya kwa wanaume wangu wote wa hapa Dar.
Hatua gani ulioimaliza?
Nishawapa taarifa, kwa hiyo watachagua wao wasuke au wanyoe.
Moyo mashine, mbona mapenzi yako na fosi sana?
Nafosi nini? Mimi natetea moyo wangu. Mtu akinikosea inabidi anisamee, mapenzi yaendelee. Sasa hapo unachokifosi ni kitu gani?
Sikia kaka yangu, dada yangu wakati anawaambia na kuwaonya mambo yenu mnayoyafanya, mlikuwa mnajifanya wakaidi sana na mkawa mnamuona mtu wa ajabu. Leo mwisho wa siku sisi sote hapa ndani tunaonekana wapuuzi wakubwa kwa sababu ya kwenu nyie.
Dada Maya, muungwana akivukwa na nguo huchutama. Mimi katika hili nakubali.
Sasa wewe utakwenda kumwambia? Sisi tungekuwa na mnafiki tu kaka yangu. Eh bwana. Tungekuwa na nini mnafiki? Na huyo mtu mwenyewe ulikuwa atakwenda kumwambia hizi taarifa za hapa ndani. Anajua kila kitu. Anajua.
Basi jamani, ndio maana nasema nimekubali mimi kuchutama, nimekubali. Dada Maya, wajua fika kwamba teke la kuku alimuumizi mwanawe.
Sasa wakati mwingine unatakiwa kabla hujaamua jambo kwanza ushirikiane na wenzio. Umenifahamu? Maana usijitie kimbele mbele kama tai ya muhindi bwana wewe.
Basi msije mkakosa kula pilau yenu kwa ajili ya pilipili mbovu.
Mama samahani, nilijisahau. Mama, yaani nikiwa naye najikuta tu nalegeza sauti, yaani sijui hata ni kwa nini.
Duni jamani. Sasa hiyo ni hatua nzuri. Unajua mwanamke hatakiwi kuwa na sauti kama vile mtu anauza dagaa mchele. Mtoto wa kike anatakiwa na sauti soft, sauti ya kuombea kazi, sauti yenye mvuto. Lakini utaharibu mambo. Lakini nakuaminia utaweza tu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Yaani we Drana wewe. Unajua sikuelewi. Yaani sikuelewi hata unataka nini kwenye maisha yako.
Kwa nini?
Sikuelewi kabisa. Hivi haujawahi kuhisi kama mimi nimeletwa na Mungu kwenye maisha yako? Hujawahi kuhisi hilo? Maana nafanya vitu vingi kwa ajili yako. Nafanya kila kitu kwa ajili yako. Kuna vitu vingine naweza nikainyima hata familia yangu nikakupa wewe. Lakini wala huoni, ufikirii, wala huna shukrani. Yaani wewe Drana, Umemwambia mama yako vitu vingi tu najua. Umeona haitoshi. Umeona sasa umwambie na mama yako mdogo.
Nimwambia nini? Mbona nini? Kama unazunguka zunguka. Si useme nimekosea wapi?
Umemwambia kama mimi sitaki kuzaa na wewe.
Ah.
Kinachokushangaza nini? Unashangaa? Ni mara ngapi wewe? Mara ngapi mimi nimekutegeshea nikiwa kwenye siku zangu za hatari na unashindwa kufanya chochote kile?
Nina siri inayonisumbua moyoni mwangu, kukueleza ukweli sina sababu kukuficha. Mapenzi yangu kwako, ukweli wa hisia zinanisumbua. Niliteseka sana na mapenzi, nipe nafasi moja, hakika utojutia. Nakupenda, say oh, this is my